Tunafanya kazi na nchi zote za Afrika Mashariki na pamoja na SADC countries. Na soko kubwa sana liko DRC. Kwa mfano mzigo karibu yote hiyo naiona soko linaenda ni DRC. Ukanda huu wa Kigoma kwenda Uvira kule ambako vita vinapiganwa, lakini ukanda wa Kasumbalesa. Halafu tuna ombi jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye changamoto. Mwezi wa 4 tuliingia mkataba na jeshi la Sudani ya Kusini kwa ajili ya kusupply unga, mchele, maharage, sukari na chumvi. Ulikuwa mkataba mkubwa wenye gharama ya dola milioni 18. Lakini walikuja mpaka hapa, walishafika mpaka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kujitambulisha, timu ya wataalamu wa manunuzi wa jeshi. Ikaja kutokea tatizo, vita vya Sudani ya Kaskazini. Source ya foreign currency kwao ni mafuta, outlet iko kule kwenye vita, they cannot pump. Kwa hiyo wakawa na ukosefu wa foreign currency, mkataba ukabaki haujafanya kazi, lakini kulikuwa na cost ambazo kampuni iliingia za kuwa facilitate wakiwa nchini, kukiwa na makubaliano kwamba zitakuja kubi deducted kwenye contract. Kwa hiyo iliposimama hizo gharama hazijawahi kurudishwa. Tumeandikia ubalozi wao pamoja na wizara yetu ya mambo ya nchi za nje, lakini hatujapata response ya kutosha. Mwenyekiti, tunakuomba kama kampuni kupitia taasisi yetu hiyo, kama unaweza ukatusaidia pia kupush hilo. Pamoja na hiyo tutakukabidhi vielelezo vyote ambavyo ni vya kimikataba na kila kitu, ili uweze kuona namna gani unatusaidia. Kwa hiyo kampuni inakukaribisha katika eneo letu la uzalishaji. Sasa hivi tuko off season, raw materials zinapatikana kwa watu waliokusanya mazao, wafanya biashara. Kwa hiyo kuna wakati tunasimama hata kwa wiki, unatafuta zaidi. Inapokuwa kwenye peak ambako unatoa kwa wakulima moja kwa moja, ndio unaweza kukuta full time inafanya kazi. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu mwenyekiti, naomba nikukabidhi.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hasa ni mradi wa Watanzania, vijana wa Kitanzania, na ile wazo kwanza la kununua ile project na kuiendeleza na kufikia hata kupata mikataba ya kule Sudani ni ubunifu mkubwa sana. Na hata tulipokuwa ofisini pale ameelezea mradi wenu, hiyo changamoto imefika, Rasa ameielezea mchakato wa kwa Sudani kule upo pale. Sasa tunatakiwa tuanzie pale tupate wao wamelisukuma kiasi gani ili sisi tupeleke mbele zaidi. Unakumbuka amesema rasmi pale kwamba walipeleka nani, walipata mnunuzi toka Sudani, lakini sababu ya hizi vita na nini ikafika kwa. Kwa hiyo unaweza kukuta serikali imeshafika mbali, sisi kazi yetu ni kukumbushia tu. Lakini jambo la pili, nimewekeza kwenye mradi ambao ndio jicho la taifa, kwa sababu uzalishaji mkubwa ulioko katika mkoa wa Rukwa ni wa kilimo cha mahindi, na mahindi ndio ghala. Sasa hivi Rukwa ni ya pili baada ya Ruvuma kwa uzalishaji, ndio ghala. Na kitu ambacho napata picha nzuri, na nataka waandishi wa habari muwaambie wa Tanzania kwamba ipo biashara kubwa sana kando kando ya mpaka wetu kutoka Kigoma kuja Katavi kuja Rukwa kwenda mpaka Tunduma na mikoa ya jirani. Mimi nilikuwa sijui. There is a very good network. Watu waje wawekeze hapa. Sio kwamba mtu akiwekeza Rukwa anafikiria wale mahindi kuyapeleka Dar es Salaam, kumbe anapita pembeni huko anakwenda moja kwa moja sehemu zingine. Biashara inaishia huku huku, hata Dar es Salaam hatuyapati. Kwa hiyo naomba muwatangazie watu waje wawekeze huku. Ni jambo la msingi. Lakini wametoa ajira, tunawapongeza sana. Na mmefanya kwenye chain value ya kuya process, tunapata unga moja kwa moja. Kwa tuhamasisha Watanzania wengine waje wawekeze, nina imani kwamba itaongeza mapato makubwa kwa taifa letu. Hii ambayo mmetupatia na mimi nitaichukua, lakini tuna Tegemea pengine tutampata mkuu wa mkoa, tutateta naye kidogo, lakini tutakwenda Dar es Salaam. Kijana wangu atakapokuwa anatengeneza ripoti ataikompile pamoja, tutaona pia kutoa taarifa kule kama kuna wawekezaji kule wamekwama kwa sababu hii. Kwa watashirikiana pamoja na nguzo ya mkoa kuna namna ya kuitatua. Lakini otherwise mimi nimefarijika na wapongezeni sana. Karibu sana Dodoma. Ofisi ya kanda ipo Mbeya na meneja wake ni